Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Mohamed Keissy. Mheshimiwa Joram Ismail Hongoli ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Nimesikiliza vizuri sana wachangiaji, hasa upande wa pili, lakini pia mchangiaji aliyetoka amelisema sana swala la Mheshimiwa Kabudi wakati akitoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais, alieleza maneno ya kwamba anampongeza Rais kwa kumtoa jalalani. Ni kweli hata mimi nilisikia, lakini nilikuwa naomba niwakumbushe tu mwanzilishi wa chama cha Chadema Mzee Mtei, hivi karibuni kimezinduliwa kitabu chake. Ukikisoma yale maneno ni ya Kiingereza kidogo, ukafananisha na ya Kabudi, mimi nadhani tungeacha kulizungumzia swala la Kabudi. Labda ni nukuu, kitabu kile kimeandikwa kutoka mchunga mbuzi mpaka kuwa gavana wa benki. Sasa yote ni yale yale, yote ni yale yale. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichangie kuhusu TRA. Mheshimiwa Spika, mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kumteua mtendaji mkuu mpya. Lakini niombe sana Mheshimiwa Waziri, kiukweli kama hautakuwa active kubadilisha baadhi ya sheria za tozo, tukawa tunamsubiri mpaka Mheshimiwa Rais akutane na wafanyabiashara ndio tubadilishe, bado hata huyo ataenda kudumbukia kwenye matatizo yale yale. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tukisema ukweli kwenye serikali iliyopita na zilizopita, wafanyabiashara wengi walikuwa wanajua kuzunguka na TRA. Tuseme tu wazi, sema kweli mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo hata walipokuwa wanaombwa rushwa walikuwa wanatoa na bado faida wanapata. Sasa kwa uchumi wa Mheshimiwa Magufuli hakuwezekaniki kutoa rushwa na ukapata faida, haiwezekani. Kwa hiyo tunachokuomba, lazima tubadilishe baadhi ya sheria, tozo zetu ziwe rafiki, wafanyabiashara wetu waweze kupata faida. Kama hatutabadilisha faida, hatabadilisha tozo, tukaendelea na kung'ang'ana na tozo hizi zilizopo, bado tena na kueleza mzee Mipango, bado tena rais atawaita wafanyabiashara, kutakuwa na kero na watu wengine tena watatimuliwa, wataliwa kichwa. Kwa mimi nikuombe uwe makini, uwe makini sana katika kubadilisha baadhi ya sheria zibadilike, tuendane na uchumi anaotaka Mheshimiwa Magufuli wa kulipa kodi kwa hiari bila kudanganya danganya. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mipango, mimi niwaombe mawaziri, punguzeni uoga. Unajua, yani wote mkitembelea hata mikoani, mimi natoa mfano tu, mkija mikoani watu wanaogopa na nyewe wenyewe mnaogopa watu. Mzee Mipango, wafanya biashara wanataka kukaa na waziri wa fedha wakueleze shida zao. Ukija mikoani, acha kutembea na mapolisi, njoo wasikilize. Hata ukiwanunulia chai sio rushwa, kwa sababu wanakuchangia hela nyingi. Kaa nao wasikilize. Hizi taarifa zingine unazoletewa ni za uongo, zinakudanganya. Lakini lingine, Mheshimiwa Mipango, Mheshimiwa Waziri Mipango, mimi niwapongeze sana kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Geita. Amekuwa mfano mzuri sana. Nadhani mmeona kwenye magazeti. Baada tu ya tukio la rais na kutoa yale maneno kule Ikulu, bado kesho yake mtu anakaa gesti ameenda kukadiriwa milioni 520. Kagesti kadogo tu ka vyumba 10, milioni 520, zikaanza debate mpaka kufikia milioni 50 na 30 ya rushwa. Bahati nzuri alikuwa ameusikiliza ule mkutano akawaseti na milioni 10, wamekamatwa taasisi nzima wako ndani. Sasa ninawaomba na makamanda wengine na wabunge, tuhamasishe watu wetu huko mikoani wakatae kutoa rushwa. Lakini lingine, mzee Mipango, mimi nilizungumza hata siku ile pale, ndio maana watu wengi wanashindwa kuwapa information, kwa sababu information mkipewa hamzifanyii kazi. Hebu jiulize, wakati tukiwa kwenye ule mkutano wa wafanyabiashara tumekutajia watu Na watu hao wanafungia watu biashara kule Mwanza, wanajulikana ni miungu watu, lakini mpaka leo bado wako ofisini na wanasema sisi hatuwezekaniki. Tumekutajia majina, hauchukui hatua. Hivi unafikiria kama mbunge amejilipua na bado mwananchi wa kawaida atakuja kukupa information za rushwa? Chukua hatua mzee Mipango. Na mimi nikuombe sana, kwenye TRA lazima ukubaliane na mawazo ya wabunge, lazima ufanye utaratibu mpya bila kusafisha kwenye auditing na kwenye ukaguzi na kwenye assessment, bado watu wanaonewa mpaka kesho. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mipango, mnajaribu kusikiliza watu wengine hapa, anasema hali ni ngumu ya biashara. Ni kweli, lakini mimi mara nyingi huwa najiuliza wasomi wetu, saa nyingine mnatuangusha. Naomba nikupe mfano mmoja tu. Hela utazipataje mtaani wakati mmeachia majitu ya ovyo ovyo, ma michezo ya kamari, ma WhatsApp yanakula hela, utazipataje hela? Haya mambo hayakuwepo zamani. Mimi nakupa mfano, kwenye jimbo langu nilikataa Wachina wasiende kuchezesha kamari kule zile bonanza, na nikatangaza kwenye mikutano, bado wakawa wanakuja wanasema wao wana sheria. Nikatumia tu kiburi, tukawakamata wote siku moja, tukawaambia mtakachofungua lazima na sisi tuhakikisha hatuwanyang'anyi hela. Kwenye kamari zote zilizoko kwenye jimbo langu kwa siku moja zilitoka milioni 7,500,000. Tena sio siku ya biashara, ni Jumanne. Sasa milioni 7,500,000 kwenye jimbo kama la Msukuma la wakulima zikitoka siku moja, hebu jumlisha kwa mwezi, jumlisha kwa mwaka, utapata hela wapi? Halafu nikuulize, milioni 7,500,000 hizo hela ukikusanya kwa mwezi karibu milioni 900. Mchina ameinvest wapi hapa Tanzania? Zinachukuliwa hela zinapelekwa, mnaachiwa shilingi 200 200. Zimewekwa wapi? Wanajenga nini Wachina? Kila wilaya, kila jimbo ukienda kuna mabonanza, kuna Rava 4, kuna kuruga za Wachina wanazunguka. Hata hapa Dodoma wamejaa huko vijijini kutuibia hela zetu. Mnachosema nyinyi mnakusanya kodi, mnakusanya kodi zingine haramu kutuibia pesa zetu. Kwa ni kuombe Mheshimiwa Mipango, ni lazima mbadilike wataalamu wetu, vitu ambavyo ni vya ovyo kwenye taifa linalotaka kukua. Hatujafika huo utaalamu. Hata ukienda huko China mabonanza yana sehemu zake, sio kila mahala vijijini watu hawajielewi anawekewa bonanza. Nikuombe sana Mheshimiwa Mipango ujaribu kuangalia hilo. Lakini swala lingine Mheshimiwa Mipango, tunataka kutengeneza bandari yetu iwe nzuri, na ninashukuru kwamba mmeshatoa barua tayari ya kuzifunga ICD au ziwepo mpaka bandari yetu ikiwa imejaa. Lakini tunavyozungumza leo toka saa 12 Dar es Salaam kuna foleni ya malori zaidi ya 500. Watu wameamka tu asubuhi, wameenda wameweka mzani mlangoni, magari hayatoki bandarini. Hatujui kama ni mipango yenu tena. Watu wenye nia ovu na serikali yetu wamegeuka kuonyesha kwamba bandari imejaa bora ilipokuwa ICD. Magari yamewekewa mzani kwa nini wakati kila barabara, kila magari yanakopita kuna mzani? Huu ni usumbufu ambao kiukweli lazima wataalamu mkae makini na mbadilike. Sio mpaka wabunge tuje tupige kelele ndo hatua zichukuliwe. Ukimpigia Kakoko hapokei simu, sababu ya kuweka mzani haieleweki. TANROADS wamejaa kila mara, kwa nini tunaenda kusumbua? Pengine ni mipango, tumegusa mianya ya watu, wameamua sasa kuziba magari yajae pale, mseme kwamba rudisheni kwenye ICD. Niombe sana Mheshimiwa Mipango kujaribu kuangalia hilo. Lakini lingine Mheshimiwa Mipango, naomba niseme tu hofu ya mawaziri. Mimi najaribu kuwa nawauliza kila siku, tatizo ni nini? Punguzeni hofu. Sasa hivi ukichunguza hapa, waziri anayekaa kwenye nyumba ya serikali mnaweza mkawa wawili au watatu. Kweli lazima tuambizane ukweli. Zile nyumba kama Masaki ukipita kila mahala mageti yamefungwa. Ukiangalia mawaziri, mwingine atokea Kunduchi, mwingine atokea Kigamboni. Nendeni mkakae kwenye nyumba za serikali, na kama hamtaki kuzikalia hizo nyumba, tuwagawie hata wabunge hao wakakae kwenye hizo nyumba, kwa sababu ya hofu tu ya kwamba nitafukuzwa kesho. Mjiamini kama rais ameshawateua, nendeni mkakae kwenye nyumba za serikali, mpunguze kelele na watu. Ndio maana mliweka sehemu nzuri ili mwaze vizuri usiku. Mnaenda kukaa uswahilini, unampeleka waziri Magomeni, anawaza saa ngapi watu wanapiga sengeri hapo asubuhi mpaka usiku, eh? Ni kwa nini mnakuwa na hofu? Rudini kwenye nyumba za serikali. Na hili niombe sana Mheshimiwa Spika, kama mawaziri wana hofu na hizi nyumba, kuna wabunge hapa tunaweza tukawapa zile nyumba wakakaa, au serikali ichukue hata hatua ya kuziuza. Sio sahihi. Na ukiuliza anasema mimi naogopa kuambiwa kesho nitoke na mabegi. Mjiamini. Ni kwa sababu gani mnakuwa na hofu? Jengeni tabia ya kujiamini. Lakini nataka nimwambie rafiki yangu Heche kwa kumalizia, ametoa mfano wa bwawa. Yeye ni mjumbe mwenzangu kwenye kamati na tumeenda Tumeenda kukagua lile bwawa la Rufiji, ujenzi aliuona, lakini Heche kweli unatoa mfano wa mwaka 64 bwawa la Kabarabasa huko sijui bwawa gani hilo, mwaka 74 unazungumzia limechukuliwa miaka mingapi? Siku hizi mzee, kuna teknolojia, watu hawachori kwa kalamu, kuna kompyuta, kitu kilishaandaliwa miezi 36 bwawa litaisha. Na tumeona wote, wewe umeona, tusikatishane tamaa. Na bahati nzuri Heche tulikuwa wote kwenye gari moja.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.